La mvurugo kati ya magavana na manaibu wao si jambo geni, mtazamaji wangu. Hivi kisa ambacho tunashuhudia hivi kando kabisa ni kile cha mzozo kati ya gavana na naibu wake katika kaunti ya Kericho. Je, wanaulizana nini? Winnie Chepkemei alikuwa amenifahamisha kwamba wawili hawa ingawa walipigiwa kura pamoja hawajasema ama hawajakuwa ofisini pamoja kwa zaidi ya mwaka mmoja. Wacha nisiseme zaidi. Winnie Chepkemoi, karibu mama kutoka maeneo ya Bonde la Ufa.
Niko nje ya ofisi ya gavana wa Kericho Dr. Eric Mutai, ambapo nilikuwa nafuatilia madai na malalamishi kutoka naibu wake Engineer Fred Kirui, ambapo ameelezea kituo hiki cha NTV ya kwamba ametengwa kikazi na mkubwa wake zaidi ya mwaka moja.
Mimi gavana naweza kusema tuliongea na yeye mwisho mambo rasmi ya serikali yetu 1.5 years ago, ilikuwa mwaka jana karibu mwezi wa pili. Wakati huo tulikuwa tunaongea mambo ya kurekebisha mambo tofauti ambayo tulikuwa na challenges katika county. And since that time aliweza kukataa mimi kuongea naye. Hata juzi tulikuwa mazishi hapa for Tenan ya one of the professionals anaitwa Simon Korir kutoka kule Nairobi, alikuwa ameaga. Sasa walikuwa wamepanga viti, yeye alikuja baadaye, mimi nilifika mapema. Sasa wakati viti zilipangwa, angekuja kuketi karibu na mimi, watu yake wa protocol walisema itolewe isongeshwe mbali kidogo na mimi. Sasa mimi nikajiuliza, sijui mimi niko na makosa gani kwake. Na sasa nataka niseme ya kwamba tangu nilipoingia hii ofisi mwaka 3 zilizopita, mafuta peke yake nimekunywa lita karibu 300 liters ama less than 300 liters ama kitu kama hiyo, haijaifika hata elfu 500. Na ukiangalia gharama ya pesa ambayo imetumika ni pesa zaidi mamilioni ya pesa. Kwa hivyo huwa najiuliza ni kosa gani nilimkosea huyu governor mpaka labda hataki kuniona nikifanya kazi yangu rasmi.
Sasa huyu mwenye anachunga ng'ombe, deputy governor, anakaa nyumbani huko. Sasa hata pesa azilipwe tena, akae tu huko na azilipwe pesa. Kwa nini serikali mnalipa pesa mtu aendi ofisi? Mkae chini na gavana yako muongee, tutatue hiyo maneno. 2027 imekaribia, mtaenda nyumbani, tutawafagia one and for all.
Tunataka tufanyiwe kazi. Ile kitu iko au wote wa line up wataenda. Deputy governor wataenda nyumbani. Tuchague wapya. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Si atumie mafuta yake ya maziwa juu anafanya kazi nyumbani. So atumie maziwa, alafu tujue yeye ilikatazwa mambo ya maziwa. So asikuje kudanganya mambo ya maziwa. Kama ni mambo ya mafuta, yeye ako wapi sasa?
Juhudi za kutafuta gavana ili kuweza kujibu masuala haya kuhusiana na madai kutoka naibu wake hayakuweza kufua dafu. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.